Ukija kwetu hujavaa nguo, lazima tukuone. Uchawi unao wewe, unatutupia sie. Lo, mtu mzima ovyo.
We Sophie, hayo ni maneno gani unamwambia mtu mzima lakini? Huyu si ni sana mamako? Hebu acha bwana.
Kia mama, huyo alikuja chumbani kwangu kuloga. Nikamuona. Ila shoga yangu lenyewe ilikuwa tamu.
Shoga yangu, mwanga wewe unaenda kusingizia wenzio, uni hata haya ilivyokushuka. Aka niondoke mimi hapa.
Wewe na unaondokaje sasa? Kwa hiyo yule mtoto ndo anakufanyia uondoke? Hi, yule mtoto labda ameota na wewe. Njoo bwana udugu wangu.
Baby. Hivyo unajua kama mimi nakupenda sana.
Naelewa hilo.
Unajua kuna wakati huwa sitamani hata kuondoka niende sehemu yoyote. Huwa natamani nibaki niwe nakutazama tu wewe.
Basi mimi nasikia raha kama nini ukiniambia kama hivi. Bichwa linakuwa hilo.
Naona nipenda kama ninavyokupenda mimi.
Yaani sio kukupenda tu kama unavyonipenda wewe. Bali mimi nakupenda zaidi unavyojipenda. Hivi mtoto mbona huna adabu hata kidogo lakini eh? Siku zote huwa nakufundisha nini? Sina kwambia yani kabla hujafika mlangoni pale, yani umefika mlangoni tayari unatakiwa ufanye nini?
Samahani mama, kumbe sijapiga hoji. Naona leo kuna mgeni.
Haujambo.
Yeah.
Kuna mgeni ndio. Huyu hapa ni babako. Sawa?
Aha, kumbe baba eh. Yule alonunulia begi au ndo yule alonunulia besi na biskuti za chokoleti?
Sophie, naomba uende kwa bibi yako, sawa? Naomba tusiharibiane. Naomba uende kwa bibi yako sasa hivi.
Basi mama na wewe ushamjua. Ndo yule alomtumia bibi hela eh? Au aloniahidi atanipeleka bodi. Bora baba umekuja, maanake nimechoka tu na maisha mtaani.
Baby, usikasikilize kaka katoto, sawa? Sikiza nikwambie. Yule pale ni mtoto wa dada yangu. Basi ni mropokaji ropokaji. Yaani sijui yani hata ipoje yani hana hata adabu.
Nataka nikuulize swali moja dogo tu, alafu unijibu. Hapo ulipofikia sasa hivi, unatafuta hela au unatafuta size?
Sasa ni maneno gani hayo unaniambia mpenzi wangu eh? Unamaanisha nini kuniuliza swali kama hilo?
Namaanisha kwamba hapo ulipofika sasa hivi unatafuta hela au unatafuta size? Unajua kwa sababu gani? Kama pesa mimi ninayo. Sawa. Sikupi pesa hii.
Sikia baby, mimi kama nilivyokuambia.
Hebu toka. Hizi sikupi pesa.
Lakini Amani mpenzi wangu. Kale katoto nimekwambia kama unavuka. Yaani nikachonganishi tu kanachonganisha mimi. Mimi nakupenda mpenzi wangu.
Toka.
Amani. Mama! Mama!
Na pressure bure. Kimenuka. Kimenuka dada.
Hamna cha kunuka mama. Kitendo alichonifanyia mjukuu wako mama. Yaani leo nataka nimtoe humo ndani, nimfumue hapa hapa mbele yako ili awe na adabu siku nyingine.
We subutu. We. Haya rudi. Wapi? Wapi?
Yaani haiwezekani kabisa nakwambia.
Subutu.
Haiwi macho yenu kuyaona yangu tua, yenu mkayafumbie. Haiwi masikio yenu kusikiza yangu tua, yenu baba mwachilie.
Mama, si unamwona mtoto alivyokosa adabu eh? Unaniibia mafumbo mimi wewe? Ananiibia mimi mafumbo wewe?
Mama kuyaona yangu tu yakoko.
Haya. Yaani wewe mtoto anataka kuongea, unamkatisha kati, unamkatisha nini? Muache mtoto aongee. Haya mjukuu wangu kuna nini?
Bibi, mama naye amezidi. Kila siku anachemsha baba mpya. Hadi ubongo ukumbuke wengine. Na usipoangalia mwanao utamkosa.
Haya. Haya. Hapo unamfundisha nini mtoto? Eh? Umekuja huko eti utarahama, umekuja kabisa juu juu una hema. Umepaniki. Unafundisha nini mtoto? Zesti, punguza kudanga. Nenda bwana. Na umemkomesha leo.
Mama. Hodi.
Karibu.
Mama.
Karibu. Niambie dada. Wema.
Freshi. Vipi?
Fresh.
I say. Hawa kweli maisha yanabadilika. Takula hapa hivyo.
Wewe jioni.
Hapa inabidi na mimi unipeleke huko.
Unaona nenepe. Hapo ulipofikia.
Sema nini?
Eh.
Ah, mimi sitaki kuongezeka tena. Tuachane na hayo bwana. Yaani kaka, bora hata ulivyorudi. Yaani maana sio hata nikuelezee vipi. Huyu mpwa wako huyu. Yaani ni amekuwa ashikiki, asikii, yaani amekuwa balaa. Mkorofi yeye, sijui mropokaji yeye, kila kitu.
Mropokaji?
Hey.
Hajaacha mambo yake.
Sio kuacha tu. Yaani ananichosha akili.
Anaongea pointi, lakini mambo yake anayoongea muda mwingine anatachi.
Unamaanisha nini kusema hivyo? Au na wewe alishakupiga matukio nini?
Yaani kilichonikuta siku hiyo, huyu mwanao kuna kitu aliniambia. Ikanigonga kichwa hicho, na ndo sababu mimi kutoka hapa. Kwa kiasi siku ananirusha, jibu langu unipi? Hujui kama unaumiza moyo wangu.
Sasa nishakwambia nakufikiria, subiri nitakujibu.
Sasa utanijibu mpaka lini sasa? Unajua unautesa. Ingekuwa wewe ungefanya ungekuwaje kwanza? Kwa mazingira gani utanitafutia mimi?
Hivi kusoma hujui, hata picha uoni. Ni mwezi sasa tangu ni approach. Yaani unamaanisha sikutaki. Kwanza mwanaume gani? Tangu tukutane hujai kuniambia Nasra shika hela ya vocha hii, hakuna. Hivi kwanza kuna mwanamke atakayekupenda?
Na maana mapenzi yako unayauza. Mapenzi pesa kwako.
Haijalishi. Tangaza nia, onyesha njia.
Jomba, tangaza nia, onyesha njia. Hata kama ingekuwa ni mimi, singekubali. Mtu unakaa kwa mama, unakula kwa mama. Sasa utampeleka wapi? Hiyo kitaalamu tunaita mzigo Pro Max. Nilitaka ujichanganye tu.
Kumbe mpaka saizi bado nakaa kwenu. Tafuta hela utoke pale nyumbani.
Sio watoto tu, hata bata na kuku nyumbani kwenu watakudharau.
Haya, kumekucha, kumekucha.
Yaani mama usingekuwepo huyu mtoto ningemvunja vunja sasa hivi.
Kumekucha. Kumekucha. Alafu nawashangaa sana watu wa hapa. Hii mijitu mizima mna kazi ya kushindana na huyu mtoto mdogo. Eh? Huyu mtoto anafanya nini mpaka mnashindana naye?
Alichokifanya huyu kanizalilisha sana.
Hata hii sijamdhalilisha, nimwambia tu ukweli.
Ukweli gani unaniambia wewe? Yaani mama, mimi nilikuwa naongea na mwanamke wangu, napanga mradi nije nafanya maisha na mke wangu. Huyu anasumbua, kaja kuingiza maneno yake ajabu ajabu.
Haya, Sophie, umemfanya nini mjomba wako?
Hata sio mwanamke wake bibi. Alikuwa anamtongoza akakataa. Sema bora umemkataa, manake tu alikuja kukuongezea mzigo bibi yangu. Hapo kakasirika, kisa nimemwambia anakaa kwa mama, anakula kwa mama.
Mimi nakula kwa mama. Hivi wewe inakuhusu nini kama mimi nakaa kwa mama yangu na nakula kwa mama yangu? Kitu gani kinachokuhusu?
Mjomba, nikuulize swali.
Ehe.
Mjomba, hapo ulipo una miaka mingapi?
Wewe miaka yangu inakuhusu nini? Na miaka 30.
Hivi huoni aibu ya miaka yote bado upo kwenu? Na sio kuwa kwenu, bado unaisha na mama yako. Una kazi na wala huwezi kutafuta. Sa utamtunzaje kama sio kuanza kuiba vibukubuku vya bibi ndani?
Yaani wewe mtoto wewe. Yaani wewe mtoto una akili wewe. Yaani wewe mjukuu wangu wewe kichwa. Haya na wewe. Haya maneno kayaongea mtoto. Ningeongea mimi ungesema mama ananifukuza. Wewe sasa hivi unatakiwa utafute kazi unilee mimi. Sio wewe mimi ndo nikulee.
Kwa nini mama nayo na support maneno yake?
Tafuta kazi ufanye.
Afu wewe utaona. Nakwambiaje wewe utaona nitachokufanyia mimi.
Uvivu tu wa kufanya kazi.
Uvivu kiangalie.
Tafuta kazi.
Achana na mimi bwana. Ndivyo ndivyo ilivyokuwa.
Yaani yule mtoto I say. Yaani si ukoje yani. Yaani namvulia kofia. Kwa kakaangu ndio maana ukaona ukapambane na nguvu zote.
Nimechakalika na yeye ndo alosababisha mimi nifanye kazi kwa bidii. Vya kutosha. Kwanza nilivyokuwa kule kwenye kutafuta kazi, nilifosi kila nikikumbuka nikirudi nyumbani. Yaani mtoto mdogo akuniambia mimi mambo yale.
Ila safi jamani.
Ila tunapoendea na yeye lazima tumnyooshe.
Yaani haswa, yaani mimi yani iko ndo kikubwa nachokitaka kakaangu.
Sisi kwetu sisi tunafanyiwa hivi. Je, kwa watu wengine huko watalizika?
Hapana kwa kweli.
Ngoja sasa cha muhimu. Mimi nitakunyoshea. Sitamnyoosha sababu na mkomoa, ila nitamnyoosha kwa kuja kumrekebisha. Atakaa sawa.
Basi sawa. Kuja kumuona mama mara moja.
Usihofu dadangu.
Karibu tena.
Haya. Haya, msalimie na shemeji.
Haya, usijali.
Wewe ndio unakuja leo shule? Yaani mwezi mzima hujaja shule, ulikuwa wapi?
Madam, nilikuwa naumwa.
Na kwa nini mzazi wako hajaja kutoa taarifa? Eh? Hivi wewe mzazi wako hajui kama ni top class? Unakaribia kufanya mtihani hapa sasa hivi, zimebakia miezi michache, tunajaza nini wewe? Eh? Hebu nisubiri hapa. Shika hii barua hii, kampe mzazi wako. Mwambie unaitwa shuleni. Akija hapa Aje na hospitali kwamba ulikuwa unaumwa, sawa? Shika.
Sasa mwalimu, mzazi wa nini? Si nishakwambia nilikuwa naumwa.
Wewe. Nimekwambia kaite mzazi, sitaki hiki kidomodomo chako. Toka. Nenda. Hebu toka. Yaani watoto wengine bwana. Siku zimeisha za mtihani, anakuja leo akaanza kuleta kadomo. Sasa mwalimu.
Je, nimpelekee mama? Mama mnoko. Mjomba naye vile vile. Ngoja nimpelekee bibi mtetezi wangu. Bibi! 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 Sasa itakuwa ameenda wapi?
Wewe Sophie. Mbona piga piga kelele vipi? Mbona asubuhi yote? Na hicho ulichoshika kitu gani? Umeshika nini? Asubuhi yote usiende shule, unazunguka tu hapa nyumbani, unatafuta nini? Hebu lete, lete, lete. Njoo hapa, njoo, njoo, njoo. Sophie wewe. Huu uthibitisho anaotaka mwalimu wako wa hospitali wa nini? Kwani wewe ulikuwa unaumwa? Eh?
Sikia nikwambie mjomba, mimi sijaenda shule na mwezi.
Mwezi mzima wewe shule hujaenda.
Kwa hiyo nilikuwa sina cha kujitetea, nikasema nilikuwa naumwa.
Eh.
Naomba nisaidie mjomba.
Sasa ili utafute utetezi wewe siku unaonekana hapa kila siku unaondoka kwenda shule. Eh? Sikia sasa mjomba. Hivyo vitu vingine unavyovitafuta havifai. Sikia. Ili nikusaidie. Twende huko kwa shule. Au hata ungemkuta bibi angekupa uthibitisho. Eh? Ngoja nichukue viatu twende.
Karibuni.
Asante.
Sophie. Wewe ndo mzazi wako?
Madam, mimi ni mpwa wangu huyu. Na nyumbani pale anakaa na bibi yake. Mama pale nyumbani hayupo. Na huyu alipokuja naweza kusimama kama mlezi kwa ajili ya kijana wa dadangu. Kwa sababu nikaja naye mpaka hapa shule.
Aha. Sasa hapa mzazi wa Sophie ama mjomba, nimekuita hapa kutokana na huyu mtoto unavyomuona ana mwezi mzima hajaja shuleni na sijapata taarifa yoyote ile kutoka kwa mzazi. Sasa ndio maana nimekuita uniambie alikuwa na changamoto gani mpaka hajafika shuleni kwa muda wote huu. Na ukiangalia Sophie huyu ni top class. Zibaki miezi michache tu afanye mtihani. Sasa atajaza nini?
Mimi nina kama mwezi hivi nimerudi. Lakini ndani ya mwezi huo wote alikuwa anatoka huyu kuja shule. Sasa sijajua yeye alikuwa anaenda wapi. Kwa sababu kila asubuhi anatoka nyumbani tena kwa kuomba kabisa hela ya matumizi ya shule. Leo hii unasema kwamba Alikuwa afiki shule na mwezi. Na sijui Sophie ulikuwa unaenda wapi?
Kwanza nyewe wenyewe wazazi mna makosa, kwa sababu sisi walimu ni wazazi wa pili wa huyu mtoto. Kwa maana hiyo, mtoto anapotoka nyumbani kuja shuleni anakuwa chini yetu. Sisi ndo tunakuwa wazazi wake kwa wakati huu anapokuwa shuleni. Kwa hiyo kumfuatilia na kila kitu ambacho kinahusu shule kinakuwa chini yetu sisi walimu. Ila anapotoka shuleni kuja nyumbani, wewe kama mzazi unatakiwa ujue mtoto wako ameandika, amesahihisha, amefanya mtihani na maendeleo yake ya shule. Lakini nyie hata siku moja sijawahi kuona Sophie akaletwa na mzazi wake hapa shule. Yaani mtoto anakuja tu mwenyewe tu, na ukiangalia mwanzo alikuwa anaendelea vizuri tu, anafanya vizuri darasani. Kwa hiyo nyie kama wazazi mna jukumu la kumsimamia mtoto wenu na kujua maendeleo yake ya shule. Labda Sophie nikuulize mwanangu, siku zote ambazo ulikuwa hauji shule ulikuwa unaenda wapi?
Nilikuwa nashinda kitaa.
Nini?
Unashinda kitaa?
Nini?
Eti mwalimu, hebu nisaidie kwanza bakola, kwa sababu hata vitabu vya dini vinasema mtoto simnyime mapigo.
Hodi. Wezesti.
Karibu.
Vipi mwenzangu? Wake napiga simu tangia huko nyumbani, kupokea upokei. Ah, vipi tena mbona unalia?
Karibu jioni.
Wangu. Zesti. Wamekubebea mpaka vijiko. Kwani ulilala mlango, ulisahau kufunga mlango ama?
Hapana mama. Kuna mwanaume nilikuja naye jana hapa nikalala naye. Ila cha ajabu mimi nimeamka asubuhi nimejikuta nimelala chini. Sijui hata amenipa nini. Amenibibia vitu vyote.
Mwanangu Zesti, umeona malaya ulivyo na faida eh? Anza upya sasa. Waongezee vingine zaidi. Mtoto wa kike una haya, chumba chako unakifanya gesti. Kwa nini usingeenda huko nyumba za wenyeji sasa? Maanake nikisema za wageni nitakuwa nakosea. Mtoto wa kike usiotulia uolewe. Una kazi ya kurukaruka kabisa jikoni. Yaani shoga yangu walichokisahau ni kukufanyia tu usafi ili uingize mzigo mpya. Sasa mimi cha kukusaidia, shoga yangu, nikupe kamtandio haka hapa. Tuondoke nyumbani.
Mama, kwa nini unaniambia maneno makali kiasi hicho?
Unaishije? Ulitaka nikwambie nini?
Basi sawa.
Haya, tuondoke.
Afadhali nimewakuta wote wawili, kwa sababu huyu mjukuu wako kitendo anachokifanya sio kizuri kabisa. I say,
Kafanya nini?
vipi naye huyo? Mbona akanyongea hivi?
Achana naye kwanza huyu. We niambie tu kwamba mjukuu wangu kafanya nini?
Mjukuu wako nimemfumua, nimembutua vizuri tu.
We, ishia hapo hapo. Yaani mjukuu wangu nimekaa miaka yote sijawahi kumpiga hata siku hii. Unamgusa we kama nani?
Mama, kwani lakini unapenda kutetea tetea? Jaribu basi hata kuuliza mtu kafanya nini.
Kelele na wewe. Ya kwako yamekushinda, hayo mengine utayaweza. Mjukuu wangu ana akili sana. Na natakiwa nimtunze kivyovyote vile, sio nyinyi wakubwa wazima.
Ngoja ngoja yaumiza matumbo. Chelewa chelewa utakuta mwana si wako. Hivi tusipomnyosha sasa hivi huyu ana miaka 6 hii. Miaka 6 ijayo tutaweza kumnyosha?
Ni kweli mama, baadhi yenu mabibi huwa mnapenda sana kuwalea wajukuu kwa kuwadekeza sana, wakati haitakiwi hivyo. Mtoto anapokosea unatakiwa umkanye, Na sio kumtetea. Mabibi ambao wanalea watoto kama wewe wanatakiwa kubadilika. Mumlee mtoto katika misingi iliyonyooka, umlee kama mtoto, yani kama ulivyonilea mimi mama.
Sophie hajaenda shule sasa anapata mwezi. Sophie kutoenda shule. Hivi wewe ushafuatilia maendeleo yake? Au dada, umefuatilia maendeleo yake Sophie? Hata kwenda shule tu kumwangalia maendeleo ya mtoto. Sophie hajaenda shule afa akadanganyia kwamba yeye anaumwa. Leo imeletwa barua hapa. Alikuwa anahitajika wewe ndio uende. Nikaenda mimi. Ndio nilipokuja kugundua hili.
Kweli nimeamini mtoto umleavyo ndivyo akuavyo. Naahidi kumlea mjukuu wangu katika njia iliyonyooka. Na wewe Zesti, naomba uache kudanga. Ukae utulie uolewe. Masuala ya kuleta leo huyu kesho huyu hayaleti picha nzuri kwa mtoto. Na pia kubadilisha wanaume kama nguo. Ona leo umeenda kubeba kibaka, wamekupukutisha kila kitu. Kesho utaleta jambazi atakuua kabisa.
Asiyefunzwa na mamaye hufunzwa na ulimwengu. Da, dada yangu, ulimwengu ushakufunza. Ehe. Njoo hapa. Kaa hapa watu wajifunze kupitia wewe.
Shikamoo mama, shikamoo bibi, shikamoo mjomba.
Mara leo umeamkia vizuri kabisa. Hivyo ndio inavyotakiwa. Uwe na tabia njema, wasalimie wakubwa na waheshimu watoto wenzako. Usiwafanyie vurugu, sio mtukutu.
Alafu mwanangu, ile habari ya kuchamba chamba watu, kusema watu wakubwa sio tabia nzuri, sawa? Hata kama ni wadogo pia, wote mnatakiwa kuwaheshimu. Wewe kama umeona kama kuna mtu amekukosea, njoo kwangu utoe taarifa. Umenielewa mamangu eh?
Pia mjukuu wangu, unapotoka hapa nyumbani kuelekea shule, basi usiishie njiani. Nenda moja kwa moja hadi shule. Pia wewe ni mtoto wa kike. Na hata kama ungekuwa mtoto wa kiume, unaweza kufanyiwa ukatili wowote wa kijinsia unapoonekana unazagazagaa njiani.
Na wewe Sophie, yote hapa tuliokuambia umeelewa? Umejifunza nini? Mbona umekaa kimya tu?
Mimi nimejifunza mimi ni mdogo, niheshimu wakubwa, nipunguze kamdomo.